Kazi za waaminio au Wakristo. Hapo hawapo wenye dhambi wala wengine. Tutaona huko mbele hukumu zingine. Hapa watakatifu wa Bwana watasimama mbele za Mungu kwamba nyinyi sasa mmeingia mbinguni. Sasa leo tunatoa thawabu ya kila mmoja kwa kazi zake alizofanya. Bwana asifiwe. Tunaomba tusome Wakorinto wa kwanza 3:11 mpaka 15. Nasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, yaani mtu akifanya kazi, akifanya utumishi, sawabu, nasema, lakini mtu akijenga juu ya msingi huo, sawabu au fedha au mawe ya samani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Yaani kama mtu huyu atafanya kazi standardi zake akaweka kwenye standardi, akasema ya kwanza dhahabu, si ndio hivyo? Ya pili fedha, tatu nini? Mawe ya samani, nne miti, alafu tano majani au nyasi. Majani au nyasi. Ah, sikudanganye mtu. Kuna watu wana sababu yao Bwana. Bwana asifiwe. Mungu sio zalimu, hata kuja kuwa zalimu wala haitatokea. Tuendelee, utaelewa vizuri. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, kwenye kipimo, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani, kwamba iko kwenye level ya dhahabu. Dhahabu huwa inapita kwenye moto, ila kuna impurities zinaweza zikaondoka. Hii fedha inaweza ikapita na mawe, sijui miti. Kazi yenye level ya miti, manyasi na majani sina uhakika. Itapita, ona uhakika. Hata moto hapa duniani, wewe ukipita na mzigo wa majani umeubeba, unapita kwenye moto. Ngoja tusome tena tumalizie. Kazi ya mtu iliyojengwa juu yake ikikaa, yani ikibaki baada ya kupita, anasemaje? Atapata thawabu. Mstari wa 15. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Manake alichokifanya duniani hakina matunda. Atapata hasara. Hasara manake ya nguvu zake zote na vitu vingine. Ila yeye mwenyewe ataokolewa. Kwa yeye sasa anaokolewa tu bwana, wewe ubaki mbinguni, ila kazi yako haina sawa. Lakini ni kama kwa moto. Tunasikiaga watu wameokolewa ni kama kwa moto. Achana na ile waokoeni kwa moto. Anaokolewa lakini ni kama kwa moto. Yaani penyewe manake hatihati na yeye ingebidi. Bwana asifiwe. Sasa kazi ya mtu itakuwa dhahiri. Utumishi wa kila mtu utakuwa dhahiri na utapimwa kwenye kipimo cha kimungu. Tathmini sasa kazi yako wewe iko kwenye level gani? Mimi sikushauri uende kwenye mawe ya thamani, kwa sababu moto wa Mungu sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Yaani angalau bora uanze kujitafuta kama hauko kwenye level ya dhahabu au fedha. Sina Uhakika tena miti ndo kabisa. Bwana asifiwe. Hata kama itakuwa ni mti wa mkongo mlundalunda, mimi nimesoma misitu, kwa hiyo haitapita mtiki, hautapita pale. Sijui mkalambati hautapita, mninga hautapita, pamoja na ugumu wanaopiga wanahisi kama ni chuma, hautapita. Mimi nikwambie tu halisi, mti upite kwenye moto, good luck. Kama vyuma vingine vinayeyuka kwenye moto, mti sembuse mti. Bwana asifiwe. Sasa kazi anavyozungumzia dhahabu, unaona alikuwa anashuka, ameanza dhahabu, anashuka mpaka anaishia ile ya mwisho kabisa. Anatuonyesha viwango vya utumishi, sio kwamba dhahabu ni uchungaji. Anatuonyesha kiwango cha huyu mtu kujitoa. Alikuwa mchungaji, alikuwa shemasi au alikuwa nani? Kiwango chake cha kujitoa kwa Mungu na ubora wa kazi yake. Hazungumzii habari ya mgawanyo wa karama, kwamba labda manyasi ni karama ya ni nani, ni huduma ya ushemasi. Hapana. Au misheni. Hapana bwana Mkuta. Hapa tunazungumza habari ya viwango na ubora wa kazi ya mtu. Na ndio maana dhahabu inavyopita kwenye moto hatuangalii kingine, ni ubora wake. Bwana asifiwe. Okay, basi dakika mbili nyingi sana, sekunde 30. Tafakari kazi yako Mchungaji Mangula iko kwenye ubora gani? Dhahabu, silver, mawe ya samani, miti au majani na manyasi. Alafu kama bado una uhai, basi tuna uwezo wa kuimprove na kuongezeka tena. Wewe tafakari tu, usijikadiri ukajiweka kwenye dhahabu. Usijitie pale. Ukijitia kweli iwe inasoma pale. Ila kama unaona indicator inasoma tu, inaenda pale, inashuka, inaenda kwenye ukianza kwenye dhahabu inatelemka kiasi kwamba inaomba nafasi nyingine nje na majani na manyasi huko chini. Naomba ujitafakari vizuri. Afu weke sawa. Kazi ya kila moja itapimwa. Na ndio maana ingali tuko hai tuna nafasi ya kutenda. Anasema mhubiri, ingali tuna nguvu, ingali unayo nguvu umepewa na Mungu, wai tenda kazi ya Mungu kwa nguvu zote, kwa kuwa kuna majira hutaweza kutenda hiyo kazi. Ukienda mbinguni hautakuwa na nafasi ya kutenda hiyo kazi, lakini majira haya itende kazi ya Mungu kwa nguvu, kwa sababu umepewa uhai na Mungu, unazo nguvu. Ndiyo majira ya kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna watu mbinguni, kuna mambo, unajua kuna watu wanajipa sima, kama sasa kulipwa tu kwa kazi, basi mimi nitaingia tu mbinguni hata nikikaa kiti cha nyuma. Umesikiaga hizo kauli? Hizi ni kauli za watu walioshindwa. Yaani huyo hata mbinguni huenda asingie. Yaani mimi nikikaa tu kiti cha nyuma inatosha, si nimeingia mbinguni. Unataka ukakae kiti cha nyuma? Eti bwana, unataka ukakae kiti cha nyuma ukawe mtazamaji wa mataji ya wenzako? Kuna watu watatamani kuomba po kwamba Mungu naomba nirudi nikatengeneza huo. Na ndio maana Biblia inasema baada ya kifo hukumu. Sio hukumu tu ya adhabu, maana yake hata kazi yako pale tayari imehukumiwa. Hauna muda wa kuitengeneza na kuisukasuka. Kama ilikuwa kazi ni manyasi, utapita nayo kwenye kipimo cha Mungu.
Bwana asifiwe. Alafu nashangaa inapotea. Kwa unaokolewa, unaenda mbinguni. Kile kitu ulichokuwa unakitaka cha nyuma sana utakaa. Bwana asifiwe sana. Siku watu wanataka kiti cha nyuma angalau tu, yani apate kitu. Utakaa hapa. Bwana asifiwe sana. Alafu unajua hii thawabu ni thawabu ya umilele ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kwa usije ukashangaa Shemasi Mrema yeye kwa kazi yake nzito na kubwa ndo anapewa kuongoza majeshi ya mbinguni. Alafu na mchungaji upo unamfuata Mrema. Kule sio shemasi tena. Achana na ushemasi. Shemasi ni mtumishi wa kanisa. Kule yeye ni mtumishi wa mbinguni. Kule imebadilika kwa sababu ya kazi yake. Na hapo hilo taji vimefumbwa vitu vingi sana. Watu wanajua si taji tu unavalishwa unaachwa. Yaani vimefumbwa vitu vingi. Bwana asifiwe. Manake ungekuta watu wanafanya kazi kwa ajili ya hilo. Yaani ingefanya ifunguliwe lile neno taji la mbinguni. Ifunguliwe, kuna watu wangefanya kazi hapa. Hadi mzee wa kanisa ungekuja kufukuza watu. Nenda kwako. Yaani ungekuwa unaona tu. Ila sasa anajua ni taji yale. Na vile dunia inatudanganya, anajua ni mataji yale ya nani. Yaani inakupa picha labda ndo taji lile huenda kama haya. Kama ndo haya basi. Hapana. Kazi ya kila mtu itapimwa. Kazi yako itapimwa, kazi yangu itapimwa. Itapita kwenye moto wa Mungu. Na pale hakuna cha kujitetea. Hakuna cha kusema unajua Bwana pale mimi siku ile. Hamna. Yaani inapimwa kazi. Inasema kama ikikaa ikabaki hiyo kazi ina thawabu. Lakini kama ikiteketea basi huyu mtu ataokolewa yeye.